Na kwa vipi na kuaje mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Zari the Boss Lady pamoja na Juma Lokole. Juma Lokole. Juma Lokole bwana ameweza kuposti hapa picha mbalimbali ambazo zinamuonesha hapa Zari the Boss Lady akiwa na huyu jamaa yake Shakib au mpenzi wake. Na nimetoka kuletea story kuwa kuna resort huko Uganda ambayo inaitwa Divine Resort. Waliweza kuingia mkataba na Zari the Boss Lady na baadaye ule mkataba ukawa umevunjwa kwa hiyo mpiga picha wa hiyo resort kuposti picha za Zari the Boss Lady akiwa katika muonekano fulani hivi ambao tunaweza kusema ni wa faragha zaidi, au sio? Sasa ndo picha zenyewe ndo kama hizo sasa ambazo Juma Lokole pia ameweza kuzizungumzia, ambazo zimemfanya mpaka Zari the Boss Lady bwana akamaindi, akaona picha ambazo mpiga picha wa ile resort ameweza kuziposti hazifai kabisa kupostiwa na wala Zari the Boss Lady hajazipitisha kwa sababu ni picha fulani hivi za wazi zaidi, au sio? Sasa Juma Lokole bwana ameposti hapo picha katika muonekano fulani hivi ambao Zari the Boss Lady akiwa na huyo mpenzi wake kwenye hii, naona ni maeneo kama ya beach beach au swimming pool, au sio? Sasa hapa bwana akaja akasema kuwa shemeji huwa hachekagi kabisa. Huyo ni Juma Lokole. Anasema kuwa shemeji yake, manake sasa Juma Lokole shemeji kivipi tena wakati ni brother wako brother? Juma Lokole. Kama Zari the Boss Lady ni shemeji wa Juma Lokole, au sio, kwa Diamond Platnumz. Kwa maana yake huyu pia shemeji anaendelea, Zari the Boss Lady anaendelea kushika nafasi ile ile ya ushemeji, lakini huyu anakuwa ni kaka kwa Juma Lokole. Sasa anasema shemeji huwa achekagi kabisa, ananuna muda wote kama mwanajeshi wa Uganda. Eti kwamba shemeji huwa achekagi, ananuna muda wote kama shemeji, kama wanajeshi wa Uganda. Anasema ila kashika WOWOWO tu la Zari the Boss Lady. I say inabidi, imembidi akenue. Akakenua. Unaona bwana, akakenua. Sasa huyu hapa akaja akasema kuwa Juma wewe bwana, akaja akasema kwamba anasema house girl, house girl mbon, huyu sijui ameandika Kiganda sijaelewa, kwa sababu kwamba safari hii kawaamulia akina Dangote. Anasema kwamba msimfuate fuate, kama ni mpenzi kapata. Huyu hapa mwingine akaja akasema ila nyie napenda sana haya mambo ya Zari the Boss Lady jamani. Yaani hata wanaomsema vibaya basi tu hawajui maisha ya duniani ni furaha. Anasema kwamba hayo ya heshima yangekuwa yanasaidia basi ndoa zisingekuwa zinakufa. Wanawake kuna kujiheshimu lakini wanaambulia taraka tu. So huyu hapa mwingine akaja akasema kwamba upo sawa kabisa 100%. Kweli kabisa maisha hayana formula. Kwa sababu kwamba umeona, yani watu wanaojiheshimu sana lakini wanaambulia dharau na maumivu kibao. Sasa kama heshima zinasaidia nini, kwamba kama heshima zinasaidia basi wakijiheshimu wao inatosha. Kwa sababu kwamba yani kabisa, yani maisha bwana kweli hayana formula. Maana kuna watu wanajiheshimu sana lakini bado watoto wanakuja wanawadhalilisha na kuona wazazi wenyewe wa hovyo. Anasema na bado mama na talaka juu inafuata. Yani maisha bwana, we nenda nayo tu hivyo hivyo yanavyokuja, nenda nayo. Kuna sema kwamba hakuna mwanamke wa hovyo huku duniani, lakini bado wapo wenye ndoa zao na wanaheshimika na watoto wao vizuri kabisa. Mimi binafsi sijui kwa kweli, bora hii dunia isimame tu, mimi nishuke kwanza. Huyu hapa mwingine akaja akasema rafu shemeji bwana ndani ya maji pia akavaa tight, halafu huyo jitu zima makalio wazi du. Huyu akaja akasema kwamba shemeji kavaa kwamba kavaa nguo tatu, dada yetu kavaa nguo moja. Akaja akasema wewe waonaje samaki wakidonoa, wacha mwamba jiamini bwana. Ya mwingine akaja akasema kwamba nikifikiria watoto wake ni wakubwa sana, smartphone na wana smartphone, nabaki tu na aibu mimi. Anasema kwamba utasema mimi ndo nimewazaa hawa watoto. Haya bwana, wenzetu wazungu hawa and don't care.
Yakaja akasema kwamba editing sio nzuri, mbona mkono wa kushoto kama umekatika kipande. Yakaja akasema kwamba du, kweli makalio ni muhimu, bora ukose jicho lakini uwe na kalio. Yakaja akasema mniache mie jamani, sio lazima wote tuchomwe moto kwa vikosa vidogo vidogo. Mwingine akaja akasema sikutamani kabisa Simba muache Zari the Boss Lady. Yaani siku hizi posti zinaniumiza. Nitakuwa ni follow Juma Lokole, nisikuone kabisa. Yakaja akasema true that, huwa limefura sana hilo lishemeji. Anasema kwamba silipendagi mimi ni basi tu. Mpendi mtu wa mtu jamani. Kwa sababu kwamba macheni huyu dada ajiachie, mkijiheshimu nyie inatosha. Napenda lifestyle yake sana na hayo ndio maisha sasa. Yaani kama ni kujiheshimu kungekuwa kunasaidia watu, ndoa zisingekuwa zinakufa tena. Mkome kabisa ise Zari the Boss Lady, kula maisha mai mpaka siku yako ya kufa. Watu wanamsema sana Zari kwa kuwa wanakosa wanaume wa kutoka nao out. Mwingine akaja akasema Juma, ukimaliza unaenda kwake sasa hivi kumwambia akufungie milango. Kwamba Juma ukimaliza unaenda kwake sasa hivi kumwambia, anamwambia akufungie milango, utalala nje, nauli ya kurudia utukope. Akaja akasema Juma Lokole una nini lakini, eti mwanajeshi wa Uganda. Anasema kwamba anasema kunywa bia na kuja kulipa hapo, nimecheka kijinga sana leo. Hapa mwingine pia akaja akasema kwamba kwani si umposti chibaba na chimama jamani, tuachie Zari wetu. Hapo ni baadhi ya comment za watu wamekuja kudondosha hapo kwa Juma Lokole. Wewe sijui una maoni gani bwana, weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nayo. Lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.